Walter Kinju, this is Gathoni, Titus Sakwa na Jack Ayo Sylvester. Kikosi hicho kimekita kambi katika chuo cha ICS. Lengo kuu ni kutafuta na kukuza vipaji katika tasnia ya utangazaji. Gentric Otieno na maelezo zaidi.
Asante sana Bwana Charles, natumai kwamba unanipata. Niko katika chuo kikuu cha ICS. Watu walianza kumiminika katika ukumbi huo kutoka saa 12 alfajiri. Tukizingatia masuala ya mashindano, baadhi ya talanta ambazo zitakuwa zinasukwa ni pamoja na uandishi wa habari, usomaji wa habari, utangazaji wa soka, ukariri wa mashairi na vinginevyo vinavyohusiana na wanahabari. Akizungumza na meza yetu ya habari, mmoja wa waandalizi Mzalendo Tom Barasa alisema kwamba shughuli hiyo itatia nanga kutoka saa 1 na kadhalika saa 10. Washindi watatuzwa tuzo mbalimbali ikiwemo vyeti, vikombe na kupewa fursa ya kuzungumza hewani kupitia vituo bora nchini, redio zaidi ya Radio Maisha. Mcheza santuri almaarufu DJ Darius pia anatarajiwa kuwapa washiriki burudani. Nikiripotia runinga ya KTV, mimi Otieno Jeffries.
Asante sana Otieno Gentric, na kwa habari zaidi ni kuwa shule za upili na za msingi zimeweza kufungwa wiki hii, navyo vituo vya matatu katika miji mbalimbali vimeweza kushuhudiwa kuwa na misongamano kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaosafiri. Tukizungumza na Ali Jamali katika kituo cha kuegesha magari Kingdom Seekers na maelezo zaidi.
Naam, asante sana Bwana Charles, na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wazazi kutoka mji wa Nakuru wakilalamikia hali ya shule kufungwa kwa wiki moja tu, na wakisema kuwa muda huu hautoshi kwa kutafuta karo ya muhula wa pili, ikizingatiwa kwamba maisha yamekuwa magumu sana kulingana na mfumuko wa bei. Nikiripotia katika kituo cha magari cha Kingdom Seekers, kwa majina Ali Jamal.
Asante sana Ali Jamali. Na taarifa nyingine ya mwisho ni kuwa maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Nakuru yanoga. Maonyesho hayo ambayo yalifunguliwa rasmi na waziri wa kilimo Bwana Peter Munya yamewavutia wengi. Tukizungumza na Naomi Waruguru katika uwanja wa kilimo na maelezo zaidi.
Asante sana Bwana Charles. Ninaweza kusema watu mbalimbali wameweza kutembelea uwanja maalum wa maonyesho katika uwanja wa katika ASK ili kuweza kujifunza mbinu za ukulima. Masuala ya pia kuna masuala ya teknolojia hayajatajwa katika maonyesho hayo. Mimi wako Naomi nikiripotia katika runinga KTV, ninakurudishia katika studio Charles Andati.
Na huo ndio mwisho wa habari zetu, na kweli wahenga walinena, siku njema huonekana asubuhi. Tupatane siku nyingine panapo majaliwa. Ni mimi wako mwaminifu Charles Andati. Kwa heri.